Mahali kuna vitu vingine katika hali ya kawaida ni ngumu. Ngoja tu nikupe mfano mdogo hapa, alafu niambie ni faraja ya aina gani ingemsaidia huyu katika hali hii. Mnamkumbuka vizuri yule mama aliyekuwa anaitwa Naomi. Naomi ameandikwa habari zake vizuri sana kwenye kitabu cha Ruti. Naomi aliyekuwa ameolewa na ndugu au mzee mmoja anaitwa Elimeleki. Walikuwa wanakaa mahali panaitwa Bethlehem ya Yuda. Maisha ni mazuri, wamefanikiwa, wanaendelea, wana watoto wao wawili wa kiume, Maloni na Kilioni, wanao. Ghafla njaa ikawa kali Bethlehem, njaa ikawa kali, njaa. Kwa hiyo wakatoka Bethlehem wakaenda Moabu, wakaenda Moabu. Kwa bahati mbaya, kwenye ardhi walioiendea hapakuwa na upepo mzuri kwa wanaume, hapakuwa na upepo mzuri kwa wanaume. Sasa sikufahamu ilikuwa tu ni vita ya wageni, wanaume wageni wanaoingia pale au na wenyeji pia, lakini palikuwa pana hali ambayo si ya kawaida, si ya kawaida, haukuwa upepo wa kawaida. Maandiko yanasemaje? Muda si mrefu yule mwanaume ambaye alibeba familia yake aende huko Moabu kutafuta maisha, kutafuta chakula, akafa. Kumbuka mama tegemeo lake lilikuwa ndio huyo baba. Ana watoto wake wa kiume hawako vijana hapo, lakini baba ndio kiongozi. Kiongozi, baba ndio kiongozi. Na wazo la kutoka Bethlehem kwenda Moabu ni la baba. Ghafla mbeba maono ya safari, akafa. Mama anamaliza msiba wa mwanaume ambaye ni mume wake, kabakia na watoto wake wawili. Wale watoto wakasema, acha tuoe ili mama angalau apate faraja ya kuwa na wakwe hapa, na ikiwezekana Mungu atusaidie kupata na watoto, mama apate wajukuu. Kwa hiyo wale watoto wawili wa yule mama Naomi wakaoa. Binti mmoja anaitwa Orpa, mwingine anaitwa Ruth. Ni mwenye hicho kitabu. Biblia inasemaje? Ni ndani ya miaka 10 tu wale mabinti wote wawili hawakufanikiwa kupata watoto, sio wa kike wala sio wa kiume, hawakupata watoto. Lakini wale wanaume tena wawili wakafa. Kwa hiyo mama aliyetoka nyumbani na mume wake mwanaume na watoto wake wawili wa kiume akawapoteza wanaume wote kwenye nchi ya ugeni, akaachwa na wageni wakwe wawili, Orpa na Ruti. Nataka nikuonyeshe kwamba hii vita ilikuwa inamhusu Naomi, aliyekuwa anashambuliwa Naomi, na maandiko yamemzungumza Naomi. Angalia vizuri kitabu cha Ruti mlango wa kwanza, beba hii mistari. Ruti mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Sintaongea kwa kirefu leo, nataka tupate muda mzuri wa kuomba na tutoke kwa muda mzuri. Kitabu cha Ruti mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.